Katika video hii nitakwenda kuelekeza namna ya kudhibiti matumizi makubwa ya bando kwenye simu yako ya mkononi. Ni katika video hii ambayo utakwenda kujifunza namna ya kudhibiti na kuokoa zaidi ya MB 500 katika kila bando unaonunua kwenye simu yako, iwe GB 1, iwe GB 2, iwe GB 3 na kuendelea. Tumepokea malalamiko mengi kwamba simu zinakula bando kwa wingi, na ni kweli kwa sababu simu vile ambavyo umeiseti wewe ndio ambavyo itakuwa inakula bando la simu yako. Simu kama simu haili bando, ila vile ambavyo utakuwa unatumia wewe ndivyo ambavyo bando litakuwa linaisha kwenye simu yako. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kafanya simu yako iweze kuwa inakula bando lako la simu. Na wewe unaweza kuwa unachangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba bando lako la simu linaisha kwa kiasi kikubwa. Tafiti zilizofanywa na mitandao ya simu zinasema kwamba anayetumia bando si simu yako ya mkononi, bali anayetumia bando mpaka linaisha ni wewe mwenyewe. Sasa mimi nataka nikueleze mbinu hizi ambazo bando lako linaweza ikawa linapotea bila ya wewe kujua. Hatua ya kwanza kabisa, utaingia kwenye simu yako ya mkononi na kuenda kwenye sehemu ya setting ya simu yako kwa ujumla. Kama mimi nitaingia kwenye simu yangu ya setting ni hii hapa. Baada ya hapo utaenda kwenye SIM card and mobile network. Hapo ni sehemu ya pili, utaingia kama hivyo. Baada ya hapo utaingia data setting and data usage, chini kabisa hapo utabonyeza kama hivyo. Baada ya hapo simu itakuletea application zote ambazo zinakuwa zinakula bando kwenye simu yako ya mkononi. Kwa mfano, kwenye simu yangu mimi hapa application ambayo inakula bando sana kuzidi application zingine ni Facebook. Alafu baada ya hapo inafuata TikTok. Inamaanisha haya ndio matumizi yangu ya bando kwenye simu yangu ya mkononi. Baada ya TikTok inafuata Instagram Lite. Baada ya Instagram Lite inafuata WhatsApp. Baada ya WhatsApp inafuata WhatsApp Business. Jet Audio, PDF Scan, hizi nazo zinachangia kuweza kuisha bando langu. Kwa hiyo wa Voda au mtandao network provider wangu watakapokuwa wameniambia kwamba umefikia 75% ya matumizi ya data yako, basi ujue hizi ni application ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumaliza bando langu. Kwa hiyo kile ambacho nitakachokuwa nakifanya ili niweze kudhibiti matumizi hayo, njia ya kwanza, basi nitaingia kwenye application moja baada ya nyingine ili niweze kuzifunga hizo application zisiweze kukula bando jingi wakati mimi nafanya mambo mengine pengine. Hatua ya kwanza nitaingia kwa mfano hapa kwenye Lite, nitaenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanya hasa bando langu liwe linaisha. Cha kwanza kabisa hakikisha notification ipo off kama hivi. Ukiwa on basi zitakuja notification kama hivi nyingi nyingi nyingi. Kwa mfano page you follow, watakavyokuwa wanaachia notification wao wanapost taarifa mpya kwenye page zao, basi inakwenda kufikia wewe. Kwa hiyo cha kufanya wewe bonyeza off, kwa hiyo zitatoka notification zote. Alafu baada ya hapo utarudi nyuma kama hivi, utaenda kwenye mobile data and wifi, mobile data and wifi. Baada ya hapo hakikisha background data ipo off, kwa sababu ikiwa on itakuwa kama hivi, itatokeza na unrestricted data usage. Kwa hakikisha inakuwa off. Ikiwa hii inamaanisha nini? Kwa mfano ukiwa umewasha data na background ikawa iko on, itamaanisha kwamba Facebook kwa hiyo au hiyo application itaendelea kutumia bando lako hata kama utakuwa haujaifungua. Kwa hiyo cha kufanya hapa, weka off ili hiyo application isitumie bando lako mpaka pale utakapokuwa umeifungua wewe. Hivyo hivyo na hata application zingine zinazofuata nitakuwa nafanya hivyo hivyo, na nazima notification, alafu baada ya hapo naenda kwenye mobile data and wifi, naweka background inakuwa ni off kama hivi. Kwa hiyo nitakuwa napita kwa application moja baada ya nyingine na kisha kwamba nimeweka notification off, na baada ya hapo background data usage na nitaiweka iwe off. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nadhani tutakuwa tumeelewana kabisa, uweze kuokoa zaidi ya MB 500 katika bando lako lote utakalokuwa unalinunua. Hatua ya pili nishawahi kuelekeza, nakumbuka nishawahi toa video kama hii, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, niliposti katika channel yangu ya YouTube namna ya kufanya pale utakapokuwa upo kwenye website mbalimbali au upo kwenye application. Kwa mfano upo kwenye YouTube, kuna matangazo yanakuwa na pop up, basi nimeweza kuweza kutoa zile njia na namna ambavyo utaweza kudhibiti matumizi ya bando ukiwa huko huko kwenye application. Natumaini utakuwa umejifunza kwa undani zaidi namna ya kuweza Kudhibiti matumizi ya bando. Kwa njia hii utaweza kuokoa zaidi ya MB 500 na nina uhakika itaweza kufanya kazi. Jaribu uone. Asante sana, share na like na comment pia ikiwezekana kama utakuwa umeelewa video hii.